Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Tanashadonna Oketch pamoja na Alikiba ni kama wanatazamiwa hivi kuwa katika mahusiano, japo kama mnavyofahamu kabisa kwamba Alikiba ni mtu ambaye yuko kimya sana, mambo yake huwa anafanya kimya kimya na wala huwa hafanyi kwa ajili ya kuweza kuwanufaisha watu wengine. Sasa basi ni kwamba Tanashadonna Oketch pamoja na mwanae NASEEB JUNIOR ni kama wametengwa fulani hivi na Diamond, na pia kiukweli inawezekana kabisa kwamba Tanasha akaweza kumpa majukumu yote Alikiba. Sasa kitu ambacho kinatokea ni kwamba nani atakayebariki mahusiano yao, au sio? Nani atakayebariki mahusiano yao kati ya Tanasha pamoja na Alikiba? Sasa inawezekana kabisa kwamba Tanashadonna Oketch inawezekana NASEEB JUNIOR akaweza kubariki mahusiano kati ya Tanasha pamoja na Alikiba. Atabariki vipi? Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Ni kwamba Tanashadonna Oketch pamoja na Alikiba walishai kufanya kazi pamoja, na in fact na pia tunaona pia Tanashadonna Oketch ni kwamba inaonekana kabisa kwamba anataka kuingia katika mahusiano. Aliwahi kuulizwa swali kwamba je, upo tayari kuingia kwenye mahusiano? J sasa inawezekana baadaye akaja kukubaliana na mapenzi ya mama yake pamoja na Alikiba, au sio? Ni kwamba tunaona child support inakuwa ni ngumu sana, inakuwa ni ngumu kwa sababu tunaona kabisa kwamba yani kwa kweli inakuwa ni inampa ugumu sana Tanasha kuweza kukubaliana na vitu ambavyo anafanya Simba, au sio? Kwa hiyo inawezekana NJ akabariki mahusiano hayo na pia akaweza kumpa airtime Alikiba na kuweza kumsahau Diamond. Na aliweza kuongea kwa confidence kabisa kwamba album ya Alikiba imeenda vizuri, au sio? Sasa labda pengine ingekuwa hana mtoto, ingekuwa labda ingekuwa fresh, lakini sasa tunaona ni kama NJ pengine anaweza kawa kikwazo. Akawa kikwazo katika mapenzi yake yeye pamoja na Alikiba. Lakini tunajiuliza ni nani anayempa connection Tanasha? Ni nani anayempa platform? Sasa kuna jambo ambalo mimi nimeweza kufikiria wakati Alikiba akielekea kule Nigeria akipambana kuweza kutengeneza album yake ya Only One King, ni kwamba ameweza kufanya collab na wasanii wakubwa sana kule nchini Nigeria. Sasa tukaona ili management ya Tanasha ni kama iliweza kupoa hivi, na Tanasha tukaona haraka zaidi ni kama kuna connection tayari ishatengenezwa na Alikiba pale Nigeria, kumkutanisha na Master T ambaye kiukweli ataweza kumsaidia Tanasha kuweza kuhaso na pia kuweza kupambana na life na pia kuweza kujichanganya hapa na pale. Kumbuka Tanasha kuna movie ambayo ameweza kuifanya na aliweza kusema baada ya kushuti movie ya Symphony akasema ninafanya yote kwa ajili ya mwanae. Anazungumzia NJ. Kwa hiyo anafanya hayo yote kuweza kushuti movie, kufanya hiki, kufanya nini, lakini inaonekana anafanya hivyo tu kwa ajili ya kuweza kumfanyia mwanae, yani maisha yakawa mazuri, yani mtoto wake akaweza kuishi katika nyumba nzuri au maisha na kuweza kuanza shule na vitu kama hivyo. Lakini inawezekana NJ ndo akawa baraka katika mahusiano yake na mpenzi mwingine. Pengine inawezekana Tanasha labda sio Alikiba, labda ni mtu mwingine anaweza kaingia naye katika mahusiano. Sasa kuna tetesi, kuna msanii mmoja wa Nigeria na nishakuleteaga hapa ni kwa jina la Omah Lay. Pengine ni kwamba inawezekana akataka kuingia katika mahusiano na mtu mwingine kwa sababu amechoka vitimwi vya Diamond. Kwa sababu tunaona ni kama anawajali watoto wengine, nazungumzia watoto wa Zari, lakini pia anawaposti kwa mahaba mazito, lakini pia anawaposti kwa magazeti, yani anaposti kwa caption ndefu. Hii inaashiria kabisa kwamba hana thamani tena kwa Diamond. Kwa hiyo kitu ambacho anataka kukifanya ni kuhakikisha kwamba ana Tafuta mtu ambaye ataweza kuvumilia au pia kuweza kumsaidia kuweza kuhandle maisha yake. Lakini sasa pia tunaona connection yake pamoja na Diamond haiwezi kufa, kwa sababu tunajua hata afanyeje yule still atabaki kuwa baba mtoto wake. Nazungumzia Diamond, atabaki tu kuwa baba, na pia ataende wapi, lakini lazima tu atazidi kuwa tu baba, na pia ataendelea kuitwa baba NJ, au sio? Lakini tunaona Alikiba yeye ana noma katika watu ambao wana utu sana. Alikiba ni mtu ambaye kiukweli amesaidia wengi sana. Kuna wengine amewasaidia pia hawawezi kuwataja, lakini ni mtu ambaye huwa anapenda sana kuweza kuwa kimya na kuweza kufanya mambo yake pasipo kutangaza kwamba amemsaidia. Tofauti na Simba ambapo akimsaidia mtu huwa ana tabia ya kutangaza. Sasa tunaona yeye mwenyewe Tanasha, inawezekana yeye anapenda maisha private, na yeye pia Tanasha ni mtu ambaye anapenda maisha yawe private pasipo kuingiliana labda au kuweka katika social media au vitu kama hivyo. Lakini yeye anaangalia zaidi kuweza kupata mtu aliye sahihi, kwa sababu tunaona yeye peke yake hawezi kuhaso, pengine kwa stage alipofikia ya muziki, pengine anaweza akahandle maisha ya kuweza kumlea NJ. Lakini pia inasemekana kwamba yeye na Alikiba kuna ukaribu ambao kiukweli sio wa kawaida. Lakini sasa ugumu unakuja hivi, Alikiba ameoa. Msisahau hilo, usisahau hilo mpenzi mtazamaji, Alikiba ameoa, ana mke pale Kenya, na pale Kenya Alikiba na familia yake. Lakini sasa kuna vitu ambavyo vimetokea ambapo kuna ugomvi na mgogoro kati ya Alikiba na mkewe. Inasemekana kwamba hawako sawasawa, na pia inawezekana kabisa kwamba Alikiba alifanya kosa fulani kuweza kuingia katika mahusiano na mwanamke mwingine, na ndio maana akaweza kumsafirisha mke wake kumpeleka huko Kenya. Sasa bado tunaona family inaendelea vizuri, na pia tunaona mke wake Alikiba anasapoti kazi za Alikiba. Lakini tunakuja kwa upande mwingine, Alikiba ni Muislamu, kwa hiyo kwa dini yake inamruhusu kabisa kuoa hata wake wanne. Kwa hiyo inawezekana kabisa kuingia katika ndoa na mtu mwingine, kwa sababu tunaona Tanasha kwa sababu yuko single sasa hivi, inawezekana kwa dini pia naye Tanasha pia ni dini kama Alikiba, kwa hiyo wanaweza kaingia katika ndoa kwa sababu hakuna tatizo na pia hakuna kitu ambacho kinaweza kuwatenganisha labda au kuweza kuwafanya labda wasifanye progress nyingine. Sasa we mpenzi mtazamaji, una lipi la kuniambia kuhusiana na hili? Lakini pia tunaona Alikiba yeye sasa hivi tunaona huwa hang out na mdada yoyote au kuonyesha kabisa kwamba huyu ni mpenzi wake. Huwa yeye anafanya mambo yake siri siri kabisa, yani chini kwa chini pasipo kuonyesha nani ambaye anatoka naye. Lakini pia kumbuka ana ndoa. Kwa hiyo Tanasha pengine atazamia pengine kuwa mke wa pili, au sio? Labda inawezekana ikawa hivyo kwa wale watu ambao wanafuatilia vizuri, inawezekana ikawa hivyo kwa sababu yeye anaitwa Aisha. Kwa hiyo Aisha na Alikiba pengine wanaweza wakaoana, kwa sababu tunaona Alikiba ameoa lakini Diamond hajaoa, na lengo la Tanasha kubadilisha dini ni kuolewa na Diamond, lakini kwa bahati mbaya ikashindikana. Tukaona Diamond akaweza kumlagai na mwisho wa siku wakaweza kuachana. Kwa hiyo mwisho wa siku wakaweza kutengana, na pia hata Diamond hana maelewano mazuri na Tanasha, na pia alimkatalia kuwa video vixen katika video ya Nanzai. So dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, lakini.